Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Tunavyoambiwa hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hatimaye mtemo huu umetimia kwa wanajangwani wote siku ya leo, ambapo tunashuhudia moja kati ya viungo machachari akitokea katika klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea yule kiungo mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Renatus Clatous Chota Chama ama Triple C, wengine humfahamu kwa jina la Mwamba wa Lusaka. Basi mchezaji huyo siku ya leo ataenda kutua katika klabu ya soka ya Yanga. Ifahamike kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Antonio Nugaz, yani msemaji wa klabu ya soka ya Yanga, ni moja kati ya wasemaji ambao wana mbwembwe sana. Ameweza kuposti picha ambayo ikimuonyesha kiungo huyu machachari akisaini mkataba katika klabu ya Yanga, ambapo picha hiyo ukiiangalia kwa makini basi utaona ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliofichwa na inaonyesha ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Simba, na akaandika hivi caption, niongeze sauti ama tusubiri muda ufike. Ni maneno hayo ya Antonio Nugaz ambapo ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumuonyesha kama ni moja kati ya viungo machachari kutokea katika klabu ya soka ya Simba. Hapa tunaenda kumuongelea mtu anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, ambapo ifahamike ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa katika gumzo kubwa sasa hivi hususan katika masuala ya usajili, ambapo ifahamike klabu ya soka ya Simba wao walimsajili Bernard Morrison kutokea katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo unavyoambiwa Yanga na wao wakaona bwana sio kinyonge na sisi ngojea tulipize kisasi, basi na wao wameenda kuchukua yule mchezaji muhimu ambaye tumeshuhudia akiweza kutoa tuzo ya mchezaji bora katika msimu wa mwaka 2019 2020 Clatous Chota Chama, ambapo ifahamike kwamba Yanga kwa sasa kinachosubiriwa tu ni muda ufike waweze kumtambulisha mchezaji huyu kama inavyoonekana hapa katika video yetu akifanya mazoezi kwa mbwembwe. Pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao kama unavyoona hapo basi akisaini mkataba katika klabu ya soka ya Yanga. Moja kati ya vitu ambavyo wapenzi wa soka nchini wanavisubiria na kwa upande hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, basi wengi wanalalamika sana kwa sababu Clatous Chota Chama ama Mwamba wa Lusaka ni mmoja kati ya wachezaji tegemezi sana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na ifahamike kwamba tulishuhudia siku ya jana Senzo Mbatha ambaye alikuwa ni CEO ama katibu mtendaji wa klabu ya soka Simba, basi aliweza kutoka ama aliweza kujitoa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba na kuandika barua ya kuomba kujiuzulu, lakini dakika chache akaonekana amesaini mkataba katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo unavyoambiwa hii ni wanavyokuambia ukimwaga mboga sisi tunamwaga ugali. Kwa hiyo ni mambo hayo kwa sasa tunaona katika usajili huu kwa kweli umechangamka sana, kila timu zinasajili huku na huku kuhakikisha kwamba zinapata wachezaji makini, kwa sababu Yanga tumeshuhudia msimu huu wakimaliza nafasi ya pili, huku Simba wakibeba makombe yote matatu, yani ngao ya jamii, kombe la shirikisho pamoja na lile kombe la ligi kuu. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga nao basi wameona sio kinyonge na sisi ngojea tuvunje kibubu, tuchukue wachezaji wazuri ili tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo unavyoambiwa moja kati ya viungo machachari Clatous Chota Chama basi atakuwa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga katika msimu mpya, ambapo siku ya leo tunashuhudia Yanga wakiingia mazoezini huku wakiwa tayari washasajili wachezaji kama sita hivi. Tukienda kuongelea fullback namba 2 kutokea Mtibwa Sugar Kibwana Shomari, tumeenda kumuona wamemsajili Bakari Nondo Mwamnyeto beki kisiki kutokea katika klabu ya Coastal Union na Tanga. Pia tumeona wameweza kumchukua kiungo Zawadi Mauya kutokea katika klabu ya Kagera Sugar. Pia tumeona wameweza kumchukua Yasin Mustafa kutokea katika klabu ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo tunavyoona na wameweza kumchukua beki kisiki mwingine anaofahamika kwa jina la Abdalla Shaibu Ninja. Kwa hiyo tunaona Yanga kwa sasa wanajipanga vizuri kujengeneza kikosi chao. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako. Je, kwa upande wako Clatous Chota Chama kweli atatua katika kikosi cha Yanga, na je ataweza kufiti na kuipa kikosi cha Yanga matokeo? Tudondoshe hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.